Групи номер 84 Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. Одразу після взяття у полон іноземцям надали усю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією.
Ukraine imetangaza kuwakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliokuwa wanapigana upande wa Urusi katika mkoa wa Kursk, huku Uingereza na Marekani zikitangaza vikwazo zaidi dhidi ya sekta ya nishati ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amesema siku ya leo Jumamosi ya Januari 11 walikuwa wakiwafanyia mahojiano wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliojeruhiwa baada ya kukamatwa kwenye mkoa huo wa magharibi mwa Urusi. Anasema Bwana Zelensky, wanajeshi wetu waliwakamata wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenye mkoa wa Kursk. Wanajeshi hawa wawili ambao ingawa ni majeruhi wamenusurika na vifo na wameletwa mjini Kiev na kwa sasa wanazungumza na maafisa wa shirika la ujasusi SBU, aliandika Zelensky kwenye mtandao wa kijamii. Korea Kaskazini ilituma wanajeshi wapatao 10,000 nchini Urusi ili kuisaidia nchi hiyo kwenye uvamizi wake nchini Ukraine katika kile walichoita operesheni maalum ya kijeshi, kwa mujibu wa vyanzo vya Kiev vya kimataifa vya Magharibi. Makubaliano ya kijeshi baina ya Pyongyang na Moscow yaliyoidhinishwa mwishoni mwa mwaka uliopita yalitoa ruhusa kwa pande zote mbili kushirikiana na kusaidiana kiulinzi pale mmojawapo anaposhambuliwa. Hata hivyo, Marekani wakati huu imeona kwamba moja kati ya maeneo muhimu ambayo yataweza kuidhoofisha Urusi licha ya kusaidiwa na taifa kama vile Korea Kaskazini ni kuhakikisha Ukraine inawalenga wanajeshi wa Korea Kaskazini popote pale watakapowaona. Katika mwezi uliopita, kwa maana mwaka jana, Ukraine ilidai iliwakamata baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao walikuwa wakishirikiana na Urusi katika mashambulizi huko nchini Ukraine, na ilisema kwamba baadhi yao waliuawa katika mapambano dhidi ya majeshi ya Ukraine. Jeshi la Ukraine limetangaza kwamba limewakamata baadhi ya makamanda hao na baadhi yao waliendelea kuwahoji na walikuwa wanahitaji kupata taarifa muhimu juu ya namna ambavyo wanashirikiana na jeshi la Urusi. Hata hivyo, hawakutangaza ni nini ambacho wamejibu makamanda hao kutoka nchini Korea ya Kaskazini. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni Ukraine kutangaza kwamba imewakamata karibia askari wawili ambao walijeruhiwa katika mapambano huko katika mkoa wa Kursk, askari ambao wametoka nchini Korea Kaskazini ambao waliungana na jeshi la Urusi katika mapambano dhidi ya Ukraine, na imedai kwamba chini ya mamlaka za ulinzi za nchini Ukraine SBU, kwa maana ya ujasusi wa nchi hiyo ya Ukraine. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.